Nukta ya kwanza ya njozi ya kuota damu usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa kaona damu, ukaziona damu usingizini, basi njozi hiyo inakujulisha hiyo ni mali ya haramu. Ama nukta ya pili ya kuota damu usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa anaogelea katika damu, basi njozi hiyo inamjulisha haya yafuatayo kwamba utachuma pesa za haramu, yani utapata pesa za haramu na utapandanisha madhambi juu ya madhambi. Hiyo ndiyo maana yake. Nukta ya tatu ya njozi ya kuota damu usingizini, tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa katika kanzu yake kuna damu, yani umeota katika kanzu yako kuna damu, tone la damu kama limedondokea, hujui hata pengine ulilipatia wapi, ukakuta huku kuna damu, basi njozi hiyo hujui ulipoipatia wapi. Tunasema njozi hiyo inaku